Kitu kikubwa, hii ni furaha ya wanayanga. Sisi kwa nafasi walizotupa tuweze kuisaidia hii timu, tumefanya kile ambacho kinawezekana, na leo furaha hii yote ni wanayanga nchi nzima. Mimi niwapongeze sana wanachama na mashabiki wa Young Africans, lakini pia niwapongeze sana wachezaji wetu. Hard work kwenye uwanja dakika 90 imetupa matokeo. Lakini sio tu hivyo, benchi la ufundi chini ya coach Nabi ni kitu ambacho tunakiona, timu inacheza kwa mpango. Tumepata goli, jinsi gani wameweza kucheza dakika zote pamoja na pressure ambayo ilikuwa inatoka kwa Simba, lakini unaweza ukaona jinsi gani wachezaji walikuwa wanacheza kwa nidhamu, na matokeo yake leo wanatupa furaha wanayanga nchi nzima.
Kipi ambacho kinaenda kuwa kama bonus kwa wachezaji baada ya ushindi huu?
Siku hizi tuna utaratibu wa kutokutangaza bonus, lakini nataka nikuhakikishie bonus ni kubwa sana, haijawahi kulipwa. Nafikiri kama mnakumbuka Mapinduzi Cup tulilipa over 300 million kwa ajili ya bonus, lakini sasa hivi ni kubwa kuliko hiyo, lakini nisingekuwa tayari kuitaja.
Pengine zitazidi mara ngapi yake?
Hapana, siwezi kutaja zaidi ya hiyo taarifa nakupa.
Okay, pengine leo Simba kama wangepata ushindi mbele yenu walikuwa wanakwenda kutangazwa kuwa mabingwa. Young Africans imegoma kuwa mgongo ya Simba Sports kutangazwa kuwa mabingwa kwa msimu huu.
Jana discussion yetu ya mwisho na wachezaji tuliweza kuwafikishia huo ujumbe ya kwamba Watanzania wanaosupport Young Africans hawatakuwa tayari kuiona Young Africans inampa point Simba kwa ajili ya kuwa bingwa. Kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa ambacho kilikwenda kwa.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.